Chuki. Huwezi kujua kama mtu anakuchukia kwa sababu chuki inakaa ndani. Anaweza hata kawa nakusalimia kwa unafiki. Pole na kazi ya Bwana. Lakini moyoni, yani anakuombea usiku na mchana ukosee. Hujawahi kuona watu ambao akisikia una kama dhaifu fulani anatangaza kwa nguvu zake zote, anawapigia watu. Kwa sababu gani? Moyoni alikuwa anaumia na mafanikio yako, sasa amepata mahali pa kukushusha. Ndio atawatangazia hata watu ambao hawajui. Umesikia fulani amefanya, jamani, mbingu mbali, mbingu mbali nyie. Fulani tulikuwa tunamtegemea, tunafikiri yani amefurahi kwa sababu ndani alikuwa na chuki. Mtu aliyekuwa anakupenda hata kisikia kaudhaifu fulani anaumia. Anaumia na tamani lile jambo lisitoke mahali popote. Chuki. Kwa hiyo ni matendo ya mwili lakini yako ndani. Ili uweze kusaidiwa ni wewe mwenyewe uyatoe. Amen. Vinginevyo tutaabudu na wewe, tutakaa na wewe, tutafikiri mpendwa, kumbe ni mpagani mstaarabu tu. Kwa sababu niliwaambia kuna wapagani wa aina ngapi? Mbili. Kuna wale wa shamba ambao hawaji kanisa, hawajui utaratibu, hao ni wapagani wa shamba. Lakini wapagani wastaarabu Jumapili wako kanisani, wanaimba nyimbo, yani taratibu zote za kanisa hawakosei. Lakini wakitoka kanisani wanaenda kufanya mambo yao, mpaka wanaenda kuwahubiria wale ambao hawakuja. Wewe ulikuja kanisani? Hapana. Ai, unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Wenzio asubuhi tunaenda tunapunguza dhambi, alafu jioni ni mpagani mstaarabu. Kwa hiyo tunaweza tukafikiri tuko na wewe. Ndio maana kuna wakati mwingine pastor anataja idadi ya waumini wake. Mungu amenibariki sasa hivi pale Joska tumefika 50, tuko 70. Shetani anasema hey, hey, hey. Mbona kama unaanza kuhesabu na wakwangu? Mimi kuna wakwangu na wapeleka hapo waburudike na nyimbo, waburudike nini? Kuna mtaalamu mmoja anapiga ile sasa naita nini? Sasa kuna watu nawapeleka pale wakaburudike na hiyo wapate nini? Lakini sio wakwako, hao ni wangu. Yani ndio maana siku moja niliongea lugha moja haikuwa nzuri. Unajua kuna vitu mimi mwenyewe pia nikiongea mahubiri yangu nikianza kuyarudia, mimi mwenyewe pia huwa najiuliza, hivi pale nilikosa maneno mengi.